Haya guys, jamani, ndo shengi ya live hivyo basi, msend gift jamani. Ah, Simba Lion. Ah. Jamani, nakuona jamani, Misi mambo. Hey, jamani, oh. Jamani, Abu Samira mambo. Mohamed Masudi kutoka UK mambo, nawaona jamani. Tap tap screen, tap tap screen, send gift. We jamani, Sultan mambo, uko poa?
Mke wangu,
Mama Afrika, tap tap screen, tap tap screen.
mke wangu kidogo basi.
Mume wangu nione kama niko live.
Mke wangu mimi,
Jamani, ngojeni, ngojeni na issue hapa, nitarudi tena live kidogo tu.
mke wangu, haya maisha gani?
Maisha gani kivipi?
Yaani itakuwa wewe ni mtu wa TikTok kwenda live tu. Haki yangu ya msingi naikosa kwa sababu ya hii TikTok.
Ah, mume wangu sasa hii nikiingia TikTok leo umeani.
Hali niumizi hilo, lakini ninapokuhitaji kitandani, angalia sasa hivi mwezi wa pili huu haujawahi hata kunipatia tendo la ndoa.
Sasa mwezi wa pili kwani ni siku ngapi? Si mwezi wa pili ni kidogo tu. Watu kaa hata mwaka. Kwa wale ambao wasafiri kwenda Arabuni wana miaka wanakaa huko. Wewe miezi miwili ushaanza kulia.
Mke wangu mimi mwanamume na niko na hisia. Habari ya kuniambia kwamba miezi miwili kidogo, mimi naumia sana mke wangu. Nimekuwa kwa sababu gani? Malengo ya kuoana ni nini?
Ah, utaumia sana safari hii naona. Mume wangu, mimi naingia live mwenyewe nijiburudishe, nipate nini no coins, nipate pesa, nifanye yani mambo yangu vile ninavyotaka. Eh?
Kwa hiyo tendo la ndoa basi hamna, ni live.
La nini sasa mimi niko TikTok mpaka malize TikTok mume wangu.
Sasa mimi haja zangu nitazimaliza wapi?
Ningoje malize TikTok kwanza.
Sasa mke wangu wewe itakuwa ni mambo kwenda,
Ah ah, hebu bwana. Sasa mimi nikiingia live wewe umia nini?
yaani najuta kukununulia hiyo simu.
Usini basi shika mwenyewe.
Sasa mimi nakosa haki zangu za msingi. Mke wangu miezi miwili, wewe waweza kuishi?
Ah, usisumbue bwana, mambo ya ndoa ndoa mimi sitaki. Sasa kwa taarifa yako, lala hapa hapa usije kule chumbani na ukaja na kufukuza.
Ah.
Eh, usisumbue mimi.
Namba hivi wawa. Wawa. Amba ndio uno mwisho wa mwezi uno uma bai mbona mwazo wemwe nachotwa warabuni paka mwende kumbushwa. Mjomba ukuta kunumira mapeni. Mwisho wa mwezi amba uno. Aya. Ansa. We Bujra. Bujra.
Ah, kaka.
Mweneo.
Naam.
Asa nani zose kwezo urere makocheni kwani kuna chitanda we?
Saa ngapi?
Saa 8 ino za usiku ino. Iba makocheni be usisi bakwenza mapeni we ndiwo ukaba dara we mwezi wa pili uno paka runamba muuze yu bwana. Deli ndiwo kurara makocheni una shida gani?
Ah, kaka, majumba yana balaa haya. Shemeji yako huwezi amini. Sasa hii ni mwezi wa pili ule wa kuniona mimi nalala hapa. Na kabla ya hapo nina mwezi mzima huko ndani. Kila nikimgusa hataki kabisa. Nikiweka mkono wangu wa rushwa.
Ah.
Nikimwambia mke wangu jamani, naumia, nashindwa hata sijui.
Bujra mbonkwara wa jajala mweneo lakini we yani madikodiko na kunyima nyumba.
Ah.
Yani mtu avekura vya pesa zo chemrora wa Musa kwenye maisha gashida reza za kunyima nyumba iba ndani ya nyumba. Mbona Bujra wapumba ayo namna ino we lakini? Ah.
Kaka, majumba twapitia mengi sana. Hizi ndoa waziona hivi, watu wana furaha wanacheka, lakini hujui vilivyomo chini.
Mtu achikuona barabara unazichetura tonga ambavyo unatsupira shida namna ino mweneo.
Yaani
Ana bahati mwenye kurorwa mimi kama mimi na mbaka yuya ndo angenitambua mimi. Na mtu wamrora kwa sababu yani ndio.
na sijui nani yuweza kuongea naye akamuelewa mpaka akarudi sawa. Maana kaka, mimi napata dhiki. Wewe wajua mwanamume kukaa huo muda wote.
Kwani sinugu natishirwa na mrunga kuko iko nkamwambira anda kutesa hivyo paka lini? Isa baba iba mbona kumwambira ye Isa nalia bure tu hiyo. Sumwiye ye Isa mwambire. Kwa mwana wana kuiona kukazo nyumba. Ah. We nawe mwenyewe una ukumpumbaira tu mtu aisa baba iba nalia bure mwiye mwambire mwana we kataki kukuba sumwambire tunamwogobana. Ah. Godzani mrunge iko. Tabia mbovu sana hiyo mchetu hiyo. Ah, we madikodiko.
Nani?
Madikodiko.
Nani?
Ebu vugura iba.
Mfunguo ufanye nini?
Iyo Bujra mbona unamwendera hivi? Lavi ni mrume huyo wa kurora.
Wataka nifungue mfanye nini?
Avi ni mrume huyo wa kurora mbona kumvakiza za ndoa?
Nenda wewe ndugu yako pia kamtafutie mwanamke mwingine.
Unaona unandrabiza uvugure uno mjango.
Sifungui.
Vugura uno mjango ama niuvunze.
Sifungui.
Mwezi wa pili unamtesa mrume unatendora ndogo wafundishwa nkungwi gani we? Bavi kuna adabu sana we mchetu.
Wewe ndiye kungwi mkubwa duniani, nenda kamfunze ndugu yako.
Kuna adabu sana we mchetu. We yani mrume unamricha na rara makochini bara.
Wewe pia una adabu, wewe pia una adabu, una adabu, una adabu.
Alafu unazena mume wangu, mume wangu, mume wangu wani.
Waja vipi kubisha rumu ya shemegi yako? Huna hata za kunywa chai wewe, huna adabu.
Turuka ukamwari wa mrume wara makochini sisi tutakurara na rume zatu makochini.
Sitoki. Kama wataka nenda kamchukue. Sitoki.
Achetu ano wala tafundwa iko makwao. Mchetu unamkaza mrumeo nani akiye vipi?
Wewe sikungwi, njoo nifunze ama uende ukamfunze ndugu yako.
Unamkaza mrumeo akiye na rara makochini. Kuna adabu sana, una bahati si ya kurora mimi. Ningekweza nikakubaka mino.
Nyoo. Wala uwezi basi. Fungua basi uingie uje unibaki.
Aya kukuru no mjango kama mchetu kweli.
Fungua, ingia.
Vuguru no mjango kuonyeshe.
Ingia, uvunje uingie.
Bavi kuna adabu sana. Naweza kuvunza kambi yenyewe.
Vunja uingie.
Na hiyo tabia kambi ikome, ikome iba.
Vunja uingie. Sikomi.
Lwa mrume wishi na ye vinono umbe akiyeye.
Vunja uingie.
Ama sivyo bandenzo achetwa njina hizo za kusaidia kazi, sikazi kakushinda uwe.
Enza, kwani naogopa? Kwani shingapi kuenza? Enza.
Kuna adabu sana uwe mama uwe.
We pia una za kunywa maji.
Kazi yonkuli hatuna kozaza choo iba.
Na we pia kazi yako nkulia tu.
Vuguru no mjango ama ni uvunze mimi.
Uvunje. Vunja.
Una adabu sana uwe mama uwe mama.
We una hata za kwenda chooni.
Kwenda zako iko.
Kwenda huko.
Ah, balaa tupu nyumba hii. Yaani ukikaa hivi kelele, ukifanya hivi huku kuna hivi, mara milango ya gongwa, mara hata sielewi mambo haya ni mambo gani haya. Hakuna nyumba ambayo ina utulivu kabisa, fujo tu saa zote hapa. I hate it. Huyu
Naam baba.
mbona usiku huu uko hapa? Ah, mimi nasikia kelele.
Hao ilikuwa Beka na shemegi yake.
Wana nini?
Lakini mimi niko hapa baba.
Ama ni haya mambo yangu ya kufukuzwa hapa?
Baba, hapa
Kuna nini?
ni maneno ambayo yataka moyo sana kukuelezea, pia nahisi kichefuchefu kuyaongea baba.
Kivipi? How come? If you have something to talk, just talk. I'm here as a father. Isn't it? Doesn't matter. Just talk. Kuna mzee mwingine hapa?
Hakuna.
No one. I'm the only one here. Now if you have problem, just talk that problem.
Baba, nina kama kipindi cha miezi miwili mimi hapa ndipo napopata usingizi wangu. Hapa katika hili kochi ndipo ninapopata usingizi wangu.
Ni mahali kwa kupumzika tu hapa. Ukichoka unaweza kukaa hapa. Ama
Najaribu kutumia lugha ya heshima kidogo ili unielewe, lakini ninachokimaanisha ni kwamba sipati haki yangu ya ndoa kwa mke wangu. Nina zaidi ya miezi miwili
hey, miezi miwili
na zaidi.
salala,
Kwa hiyo mimi nalala hapa, nikienda huko ndani hakuna chochote, ni kama ambaye nimelala na gogo.
na wewe umenyamaza miezi miwili. Kwa nini ulikuwa usemi?
Baba, yani nashindwa na kuanzia wapi kukuambia maneno kama haya. Nimejaribu kutafuta njia kukuelezea, lakini naona haya baba kukuelezea maneno kama haya.
Ah, ye yuko hapa, yuko ndani.
Yuko huko ndani
Hebu mwamshe tuzungumze maneno nusu nusu hapa. Ah, tangu lini mume akawachwa namna hiyo eh? Hizi ndoa za siku hizi ni balaa tupu hizi eh? Miezi miwili na wewe umekaa tu na huwezi kuniambia mimi mambo kama hayo.
baba, mambo mengine yani nasikia kichefuchefu pia kuyaongea kwako.
Ah, no, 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 no. Hii haiwezekani. Ni dunia ipi? Kila mtu angekuwa na mke, mke anafanya namna hiyo. Tunaishi namna gani? Madikodiko, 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 ama niamke mimi?
Naam baba, naam baba naja.
Kam kuja, kam kuja.
Naam. Guys, guys, tap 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 tap.
Dadade.
Tap tap screen guys. Tap tap.
Naam baba.
Hebu kaa hapa. Kaa hapa na mume.
Guys, babangu huyu hapa. Umeona babangu?
Nishamuona, zima. Zima, zima. Mimi siendi kwenye picha, zima. Ewa mtume.
Guys, naona babangu wajua ni mzee.
Zima hii na maneno muhimu sana.
Basi ngoja muage nani watu wangu baba tu.
Waga nani? Mimi nina maneno hapa. Zima hii. Ah. Madikodiko.
Naam baba.
Mimi unanihitaji?
Babangu.
Na kama mimi ni baba yako kabisa, nimekuzaa wewe mpaka nikatoa idhini wewe ukaelewa, ukaolewa, huyu unamhitaji?
Mume wangu.
Nini ambacho kinaendelea katika nyumba hii baina ya wewe na huyu mumeo?
Hakuna, tuna shida baba. Kama nkupika napika, kula iwala, kumfulia namfulia, hakuna kitu. Hakuna chochote.
Bwana Bujra, nimewaweka hapa ili hili tatizo ambalo linatokea lisiwatokee nyinyi wala watu wengine kule nje.
Naam baba.
Kwa nini mama unamnyima nyumba huyu? Ulisikia wapi? Wewe ni mtoto wa Kiislamu tu. Kwa nini unamnyima unyumba huyu?
Sasa mume wangu hao maneno kumwambia babangu kweli.
Ameniambia kwa sababu ni kitu ambacho kimemsinya miezi miwili, hati wewe unalala juu, huyo analala chini. Wewe ulisikia wapi? Mimi kana mamako sampuli hiyo?
Yeye mwenyewe si ndo hataki kuja juu.
Eh?
Wewe mwenyewe ndo hataki kupanda huko juu.
Mke wangu sasa.
Sikizeni, mimi nataka msikie sana. Tuliwaoza harusi tukacheza, ilikuwa ni nyinyi mje mkae chini kama mke na mume na muangalie maisha. Katika maneno yote yale ambayo wanawake mko nayo, chagueni maneno ya kuzungumza na wanaume.
Lakini baba, saa nyingine huwa ninachoka.
No, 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 no. Huyu akikwambia wewe njoo kitandani, wewe unakataa nini?
Saa nyingine huwa ninachoka na shida na
Uliolewa kwa
Baba,
kazi.
sababu gani wewe?
muchoka miezi zaidi ya miwili, mtu kuchoka tu.
Eh?
Sasa mume wangu, kumbuka mimi ndo naamka asubuhi, nioshe nyumba, nifue, nipige deki, nifanye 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 mpaka jioni, nikimaliza ninafanya kazi ninachoka kama nini baba.
Hizo kazi zote unazosema wewe hukuolewa kwa sababu ya hizo kazi hizo, wazungu wanasema it's a by the way.
Ah.
Unasikia? Cha muhimu ni huyu kile anacholilia, wewe ni mkewe tu. Kwa nini akikutisha unyumba huyu unamkatalia wewe?
Baba pia naona aibu sana niuliza nini.
Ndio mimi narudia tena kwa hisani yako, ikiwa wewe ni damu yangu tu, fanya kile ambacho hata dini pia inasema tufuate.
Yaani baba, hapa ingepita kesho ungekuja ukanipata huko na mwanamke mwingine tofauti.
Hata ingia wazimu huyu. Wewe unafikiri mwanaume ni mchezo?
Hizi hali kujizuia ni ngumu baba.
Sasa uingizwa wazimu na nini baba, na mimi niko.
Mwanamume madikodiko huko, lakini huyu msaidii na chochote. Wakati wa kulala yao unalala juu, huwa analala chini. Saa nyingine mara anamkuta hapa ama chini. Eh? Usiku utakuja mkosa huyu. Wenzio wako kule nje wanaruka acrobatic na kuonesha vile wanaweza fanya mwanamume. Wako kule nje. Siku ile huyo atakuponyoka huyu. We kuwa jeuri tu hapa, na ukiambiwa hivi sijui TikTok, sijui ukiambiwa hivi sijui wafanya hivi. Zingatia, mume ni mume. Kuwa na jeuri lako na kila kitu, huyo akitaka mpe.
Nakusikia. Nakusikia baba.
Sitaki kusikia tena hayo maneno hapa. Na huyu mzee, mimi nikaja kuona umelala hapa nitakuchapa. Mwanamume ni akazani. Na itakuwa kile ikifika jioni mimi nagota naangalia mmelala vipi.
Sasa baba ngoja, utakuwa wampige alafu kitubishio kutuangalia tulala vipi?
Jioni nitoke. Sasa ndo mimi sitaki kumwona huyu usiku amelala hapa, alale chumbani kwenu.
Ah, basi baba ishakusikia, usiseme sana.
Na nikilala huko nipewe huduma, si manake hiyo za nikataza silale hapa.
Basi baba, angalia baba.
Ndo hayo.
Nenda zako ukashike udhu swali nani witri, nenda kaswali baba.
Mimi maneno nimeyamaliza na sitaki maneno zaidi.
Nenda ukaswali.
Leo leo bwana, sawa?
Ah, nenda kaswali baba basi.
Huyu mwanangu tusifanye wasiwasi naye.
Tamaliza baba kaswali.
PIGA CHUNU, pana mchezo. Na wewe nawe sauti. Sawa? Haya, kwaherini.
Sasa mume wangu, au maneno hayo kumwambia baba kweli.
Mke wangu, haikuwa dhamira yangu, lakini kutokana na hali ilikuwa nimelemewa. Nimeona nimweleze.
Lakini kwa ninakupa mtihani.
Tafuta mitihani mingine, lakini kunyimana tendo nashindwa.
Sasa huu mtihani pia wewe umefeli.
Miezi miwili mke wangu.
Wewe kama mwanamume pia ulikuwa ujibebishe kwangu. Ukiniona nashika simu tap tap pia wewe una ruhusa kuni si simu ulinunulia wewe, una ruhusa kunifanyia kila ambacho waweza kufanya.
Lakini maneno ya mzee uyasikiliza.
Ah, basi yaishi.
Sahi sahi.
Kesho.
Twaenda. Mzee anasema sahi ni dine chunu, kwa hiyo twende.
Kesho.
Hakuna cha kesho. Sahi sahi.
Hiyo simu iache hapo hapo.